Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama kengele ili wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Kwa sasa niko hapa na taarifa, na taarifa hii ni ya usajili kutoka ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Na taarifa hii ni taarifa ya usajili ya winga mpya ndani ya kikosi hicho cha Simba. Kama tunavyojua ligi ilishatamatika muda mrefu kidogo, Simba wamaliza katika nafasi ya tatu wakiwa wamaliza nyuma ya Azam pamoja na nyuma ya Yanga, pia ukiwa ni miongoni mwa misimu migumu ndani ya Simba Sport Club katika miaka 5 iliyopita. Taarifa iliyopo ni kwamba Simba Sport Club imeanza kufanya maboresho ya kikosi chake na kuna baadhi ya wachezaji wameshaanza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho. Siku kadhaa hapa nyuma kulikuwa kuna mgogoro kidogo wa viongozi wa Simba Sport Club, kitu kilichopelekea bwana Try Again kuweza kujiuzuru nafasi yake ndani ya Simba na kutaka Mo Dewji ashikilie nafasi hiyo. Sasa taarifa iliyopo ni kwamba Mohamed Dewji ameweza kushikilia nafasi hiyo na ni kwamba Mo Dewji anataka akafanye balaa kubwa la usajili ili kuweza kuirudisha ile Simba bora ambayo ilikuwa inafanya vizuri kimataifa na katika ligi ya NBC Premier League. Pia anataka kaonyesha kwamba uongozi wake ni uongozi mzuri na ni kwamba walifeli kidogo tu. Sasa Simba itaenda kufanya usajili katika maeneo makuu manne, ambapo itaanza kufanya usajili katika eneo la goalkeeper, itafanya usajili katika eneo la mabeki, itafanya usajili pia katika eneo la viungo na katika eneo la ushambuliaji. Sasa taarifa iliyopo ni kwamba Simba tayari imeanza kufanya maboresho katika eneo la ushambuliaji katika sehemu ya mawinga, ambapo Simba Sport Club kwa taarifa ni kwamba imetua katika taifa la Zambia ili kuweza kufuatilia saini ya winga hatari sana anayejulikana kwa jina la Joshua Mutale. Kiufupi, bwana mdogo Joshua Mutale amezaliwa tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2002, mpaka sasa maana yake ana umri wa miaka 22. Kiuraia Joshua Mutale ni raia mzawa wa taifa la Zambia, ambapo ana urefu wa mita 1.65 na anacheza nafasi ya winga wa kulia kama nilivyokuambia, lakini pia ana uwezo wa kumudu kucheza nafasi ya winga wa kushoto na pia anaweza akacheza kama striker wa pili. Taarifa iliyopo ni kwamba Simba Sport Club imeshaweza kufanya mazungumzo binafsi na mchezaji huyo kutoka taifa la Zambia ambaye anakipiga katika klabu ya Power Dynamos kwa sasa. Mchezaji huyu maisha yake ya soka la kulipwa alianza katika klabu ya Power Dynamos inayoshiriki ligi kuu ya nchini Zambia, ambapo alijiunga na Power Dynamos mwaka 2000 na msimu wa 2021 2022, ambapo amekipiga hapo mpaka msimu huu wa 2023 2024. Bwana mdogo huyu aliweza kuisaidia Power Dynamos kuwa mabingwa wa ligi kuu ya Zambia msimu wa mwaka 2022 2023 wakimaliza katika nafasi ya kwanza. Kwa msimu huu Mutale ameweza kuisaidia Power Dynamos kumaliza katika nafasi ya tatu wakimaliza wakiwa na pointi 59 nyuma ya Red Arrows pamoja na nyuma ya Zesco United. Kiujumla, performance ya mchezaji huyu katika ligi kuu ya nchini Zambia msimu huu ameweza kufunga jumla ya magoli 5 na kutoa asisti 3 katika michezo 30 aliyocheza. Mchezaji huyu pia amekuwa ni miongoni mwa wachezaji tegemeo sana katika kikosi hicho cha Power Dynamos katika msimu huu na katika misimu kadhaa iliyopita, ambapo katika msimu uliomalizika aliweza kuisaidia timu yake kufuzu katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo katika michezo hiyo ya klabu bingwa barani Afrika aliweza kucheza jumla ya michezo minne na kuweza kufunga goli moja, goli ambalo alilifunga mbele ya Simba Sport Club. Kama utakuwa mjui mchezaji huyu alikutana na Simba Sport Club ambapo Simba waliweza kudraw katika uwanja wa Benjamin Mkapa, pia waliweza kudraw katika uwanja wa Ndola nchini Zambia ambapo walicheza mechi ya marudiano. Katika mechi hizi mbili mchezaji huyu ambaye anajulikana kwa jina la Joshua Mutale aliweza kuonyesha ubora mkubwa sana hasa katika mechi ambayo ilipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, akionyesha kumsumbua sana Shomari Kapombe. Pia aliweza kufunga goli moja katika mechi hiyo. Kama tunavyosema kwamba mchezaji huyu ni mchezaji ambaye ana ubora zaidi. Mchezaji huyu amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa toka mwaka 2022 ambapo ameweza kucheza jumla ya michezo 11 katika kikosi hicho cha timu ya taifa. Kama unajua, kikosi cha timu ya taifa kina wachezaji wazuri sana wanaocheza soka la kulipwa nje ya nchi. Hivyo mchezaji ambaye ni mzawa anayecheza soka la ndani ya Zambia kujumuishwa katika kikosi hicho inaonyesha kwamba mchezaji huyo ni mchezaji mwenye ubora mkubwa na mchezaji ambaye anaweza akaisaidia timu kupata matokeo muda wowote. Kiujumla, mchezaji huyu akiwa katika klabu ya Power Dynamos ameweza kuichezea michezo 93 toka ajiunge na kuweza kuifungia magoli 13 na kutoa asisti 13 toka ajiunge na miamba hiyo ya Power Dynamos. Taarifa iliyopo ni kwamba viongozi wa Simba Sport Club kama nilivyosema, wamepania kuweza kuirudisha ile Simba ambayo ilikuwa ni Simba hatari na tishio barani Afrika. Taarifa iliyopo ni kwamba tayari wameshafanya mazungumzo ya awali na mchezaji huyu na ni kwamba mchezaji mwenyewe ameweza kuridhia kuja kutua ndani ya kikosi cha Simba Sport Club, na inasemekana kwamba Simba Sport Club wameweza kumpa mchezaji huyu mkataba wa miaka 2 mpaka mwaka 2027. Na inasemekana kwamba mchezaji huyo muda wowote atatua Tanzania ili kumalizia baadhi ya vipengele vya kimkataba, na baada ya kukamilisha basi itakuwa limebakia suala la kutangazwa tu. Kama dili hili litatiki, basi ni kwamba mchezaji huyu atakuja kukutana na Wazambia wenzake waliopo ndani ya kikosi cha Simba Sport Club ambaye ni Clatous Chota Chama pamoja na Fredi Michael Kouablan. Ukiachana na hiyo pia atakutana na Mzambia mwingine ambaye yupo nje ya kikosi cha Simba Sport Club ambaye ni Kenneth Musonda anayekipiga katika klabu ya Young African Sport Club. Tunajua kwamba taifa la Zambia ni taifa ambalo lina vipaji vikubwa sana, hivyo wachezaji wanaotoka katika ligi hiyo mara nyingi huwa wanaperform sana wakija katika ligi ya Tanzania. Kiufundi ni kwamba mchezaji huyu ni mchezaji ambaye anaweza akaisaidia Simba Sport Club kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, hasa katika eneo la winga wa kulia ambapo tunajua kwamba katika nafasi hiyo mara nyingi alikuwa yupo Saido Ntibazonkiza ambaye alikuwa mara nyingi anasaidiana na Kibu Dennis, lakini taarifa iliyopo ni kwamba Saido Ntibazonkiza basi katika msimu unaofuata hatakuwa ndani ya kikosi cha Simba Sport Club, hivyo replacement ambayo Simba wataenda kuifanya kwa kumsajili winga huyu mwenye umri mdogo sana miaka 22 inaonyesha ni kwamba mchezaji huyu bado ana uchu wa mafanikio na anahitaji kufika mbali zaidi. Hivyo Simba kama itakamilisha dili hili basi atakuwa amefanya replacement nzuri sana ya Saido Ntibazonkiza na uhakika mchezaji huyu atakwenda kuperform vizuri. Ukiangalia mechi ambayo Simba alicheza na Power Dynamos, mchezaji huyu ni miongoni mwa mchezaji ambaye alisumbua sana katika mechi ile. Alikuwa anapanda na kushuka, anapiga mashuti, anapiga chenga, yani kiujumla ni mchezaji ambaye amekamilika, ni mchezaji ambaye anaweza akakupa goli muda wowote au akakupa assist muda wowote. Okay, basi kama mambo yatakwenda kama ambavyo viongozi wa Simba Sport Club au wanataka, basi ni kwamba mchezaji huyu mwenye jina la Joshua Mutale atakwenda kuvaa jezi za Simba Sport Club katika msimu ujao kuiwakilisha Simba katika michuano mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Basi je, wewe kama mdau wa soka hapa nchini Tanzania au mwana Simba, unaonaje usajili huyu wa winga huyu kutoka taifa la Zambia? Je, utakuja kuleta tija katika kikosi cha Simba Sport Club au Simba izidi kutafuta sehemu nyingine mawinga wengine hatari zaidi ya winga huyu? Kwa sasa ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa, bye bye.